Pili mpaka siku ya leo.
A large percentage in this church who have met this week.
Wengi kwa hii kanisa mmeifikisha hii wiki, mmekutana hii wiki,
Tumekutana hii wiki. Only a few that we have met today.
na ni wachache ndio hatujakutana nao.
Yes, the party.
Amen.
We have been really blessed this week
Tumebarikiwa wiki hii
sana
zaidi
through the man of God, evangelist, and also our pastor, Nicholas Otieno, son of Omolo.
kupitia mtumishi wa Mungu, mhubiri tena mchungaji Nicholas mwana wa Omolo.
I was remembering together with him the time he came in this church and ministered.
Nilikuwa namkumbusha ile wakati alikuja hapa na akafanya kazi ya Mungu.
It was nearly 10 years back.
Ni karibu miaka 10 ambayo imepita.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And God has privileged us once more
Na Mungu ametuneemesha mara nyingine
by bringing his servant in our midst.
kwa kuleta mtumishi wake kwenye huduma.
Can you please clap for Jesus?
Tupige makofi kwa Yesu.
God has good plans for us.
Mungu ako na mipango nzuri kwetu.
This morning, God has, through the power of the Holy Ghost, has given me a message.
Asubuhi hii kupitia Roho Mtakatifu Mungu amenipatia ujumbe.
In the book of Esther,
Kitabu cha Esther
chapter 4.
mlango wa 4.
Amen.
Amen.
It is a long verse, but I know through the lead of the Holy Ghost, God is going to lead me through it.
Na ni somo ndefu, lakini kupitia nguvu za Roho Mtakatifu itaniwezesha ili tuieleze.
I want us to read the book of Esther 4.
Nataka tusome kitabu cha Esther 4,
I want us to start with verse 8.
tuanzie katika mstari wa 8.
I will elaborate it further.
Nitaieleza zaidi.
4:8 wacho ni bende nomiya kalatas mondik chik mane oselandi Susa mar tieko jo-Yahudi.
Tena alinipatia karatasi ya sheria ambayo iliandikwa ya kumaliza Wayahudi.
Noore gi kalatasno mondo omi Esther
Alimtuma na hilo karatasi ili apatie Esther,
kendo nyise kaka wach obet.
tena amwambie jinsi neno limekuwa,
Kokwaye mondo odhi ir ruoth,
akimsihi aende kwa mfalme,
ohombe mondo osa ni jogi.
amsihi ili aombee watu wao.
Muma wacho ni kane Hathak odhi monyiso Esther weche Mordekai,
Biblia inasema wakati Hathak alienda kuambia hizi maneno kwa Mordekai,
Esther nochako oore ir Mordekai mondo owachne niya,
Esther alimrudisha tena kwa Mordekai amwambie ya kwamba
jotich ruoth kaachiel gi joma nie pinje duto manie bwo lochne ong'eyo
watumishi wa mfalme pamoja na wale wako kwa nchi zake zote wanajua
ni ng'ato ang'ata modonjo ir ruoth e laru ma iye ka ok oluongi,
mtu yeyote ameingia kwa mfalme tena kwa chumba ya ndani kama hajaitwa,
bed ni en dichwo kata dhako, to bura ming'adone en achiel kende.
awe mwanamke ama mwanaume, hukumu ambaye atahukumiwa ni mmoja pekee,
En mana buch tho,
ni hukumu ya kifo.
mak mana ka ruoth orieyo luth dhahabu kochomo ng'atno, eka ok nonege.
Ila tu kama mfalme amenyosha fimbo lenye dhahabu kwa mtu huyo.
Anto koro asetieko ndalo 30 kapok ruoth oluonga.
Mimi naye nimemaliza siku 30 kabla mfalme kuniita.
To kane ginyiso Mordekai gima Esther owacho,
Wakati walipomwambia Mordekai kile Esther alisema,
noorogi mondo gidwok ni Esther wach niya,
aliwatuma wamrudishie Esther neno ya kwamba
kik ipar
usikumbuke
ni in ema nikwo kuom jo-Yahudi duto nikech in e od ruoth.
ya kwamba wewe ndio utaponyoka kwa Wayahudi wote, kwa sababu wewe ndio uko katika nyumba ya mfalme.
Asudo piny kare 15, Muma wacho ni eka Esther nochiko mondo gidwok ni Mordekai wach kama:
Ndiposa nikisonga kwa mstari 15, ndiposa Biblia inasema ya kwamba Esther alisema ambie Mordekai ya kwamba
Dhiyo ichok jo-Yahudi duto man Susa kendo utwe chiemo mak ubilo gimoro kata mana modho pi kuom ndalo 3 odiechieng' gotieno.
enda kwa pale Susa uambie Wayahudi wafunge kula na kunywa kwa siku 3 usiku na mchana.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
An kod jotichna manyiri bende wabiro tweyo chiemo kamano.
Mimi na wajakazi wangu mabinti pia tutafunga hivyo.
Bang'e nadonji ir ruoth.
Baadaye nitaenda kwa mfalme,
Kata obedo ni en gima chik okwero kamano.
hata ingawa ni jambo sheria linakanya hivyo.
Ka en tho, to anatho.
Kama ni kifo nitakufa.
Mi Mordekai nodhi motimo mana kaka Esther nochike.
Mordekai akaenda akafanya jinsi Esther alimwagiza.
Yesu opaki.
Amen.
Pak Yesu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Adwa mondo mi awuo kuom Nyasaye
Nilikuwa nataka niongee kwa Mungu
ma nyalo ketho chik kata gima Yesu opaki.
ambaye anaweza haribu sheria.
Haleluya.
Amen.
For example, ka ji dwaro dhi kuom Ruto,
Kwa mfano, kama watu wanataka kwenda kwa Ruto,
there are certain protocols that people normally follow.
kuna njia ambayo watu huwa wanafuata.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ado owuok kuom Nyasaye ma gima dhano kete nyime kaka chikno, Nyasachwa, God will break it.
Nilikuwa nataka niongee kwa Mungu wetu kwa kile binadamu imeweka mbele kama sheria, Mungu ataivunja.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wafwane Jonathan.
Tupeperushie Yesu.
Mosna jirani, nyise ni Yesu opaki.
Salimia jirani, mwambie Yesu asifiwe.
Dak awinj ni Yesu opaki. Usamosa jirani kendo. Nyasembo mosna jirani. Nyalego ibende mosna jirani. Bwana asifiwe.
Amen.
I want you to shake the hands of your neighbor.
Nataka usalimie jirani yako.
Koro mose uru ka mboto wang'a kama koro aneno Yesu opaki. Mos, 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 mos jirani, mos jirani. Gladys, salimia jirani. Amen, amen. Kuom joma omoso ji te no, ere ng'ama ok omoso wadgi? Ere ng'ama omoso wadgi? Yesu opaki. Nyasaye ogwedhwa ahinya.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Gimomiyo adwa wuoyo kuom wachni,
Sababu gani nataka kuzungumzia hili jambo?
asewinjo ka Roho Maler wuoyo kodwa kod chir ahinya.
Nimesikia kama Roho Mtakatifu inaongea na sisi kwa ujasiri sana.
Naparo wachni kaka achiew gokinyi,
Nilikumbuka hili neno wakati niliamka na asubuhi,
wach manoket matek.
kwa jambo ambayo liliwekwa ngumu.
Esther ne nyar Yahudi,
Esther alikuwa binti wa wana wa Yahudi.
ndalogo notergi e twech.
Wakati huo walipelekwa kifungoni.
Ahasuerus ema ne ruodh piny,
Ahasuerus ndiye alikuwa mfalme wa nchi.
kendo ne en gi pinje mang'eny manorito.
Tena alikuwa na nchi nyingi ambaye alikuwa analinda.
Muma wuoyo kuom 1 over 120.
Biblia inazungumzia nchi zaidi ya 120.
Kichako gi Ethiopia midhi donj nyaka India.
Ukianza na Ethiopia uende ukaingia mpaka kule India.
Mano ruoth mane ji oluoro.
Huyo ni mfalme watu walimwogopa.
To Esther gi Mordekai gi jo-Yahudi mamoko nokaw moter e twech.
Na Esther na Mordekai na wengine walichukuliwa wakapelekwa kifungoni.
Kindego noyudo ka ruoth Artaxerxes ni kod mikayi mare miluongo ni Vashti.
Wakati huo ilipata mfalme Artaxerxes alikuwa na mke wake wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Vashti.
Noloso pati moro mar dweche 6 ma ji metho to chiemo.
Alitengeneza sherehe ya miezi 6, watu wanakula wanakunywa.
To kane ochopo kare mondo mi okel mikaye mondo oganda one, Muma wacho ni nojaber ahinya.
Na wakati ilipofika siku alete mke wake ili watu waone, Biblia inasema alikuwa mrembo sana.
To jaode nong'anjo ne ruoth.
Na mke wake
Yesu opaki, alishikwa na kiburi motamore winjo chik ruoth mokobiro e nyim oganda mane ruoth nigo e pati.
alishikwa na kiburi, akakataa kushika sheria ya mfalme na akakataa kuja kwa sherehe mfalme alikuwa naye.
Wachno nokomoro jodongo mag ruoth
Jambo hilo alikupendeza wazee wa mfalme
kaachiel kod ruoth bende.
pamoja na mfalme mwenyewe,
Ne gibedo piny ma gipenjore wach manade madetimne miyoni.
na wakaketi chini wakajiuliza ni jambo gani inaweza fanyiwa mwanamke huyu.
Jodongo nong'ado kauli
Wazee wakakata kauli,
ni dhakoni mondo ogole bedo chi ruoth, wach mokwongo.
mwanamke huyu atolewe kuwa mke wa mfalme, jambo la kwanza.
Kosegole tigole bedo mikayi bende.
Akishatolewa anatolewa kuwa mke wa kwanza, kisha anafukuzwa,
Kato iriembe. Kato mondo omanyne ruoth mikayi machielo.
kisha waletee mtafutie mfalme mke mwingine.
Wachno notimre kamano.
Jambo hilo ilitendeka hivyo,
Mano mak nyiri mabeyo duto te gi thuon ka koro iketogi mondo mi olosi.
wakashika wa mabinti wote warembo kwa lazima, wakiletwa kutengenezwa.
Esther nobedo achiel kuom nyiri manomaki.
Esther alikuwa mojawapo kwa mabinti waliotekwa,
Kendo Muma wacho ni nomigi jotich mabuoch
na agano linasema walipewa wajakazi ambaye ni watoazi,
mane nyalo rangogi kama gintie kaka gichiemo,
ambaye wangeweza kuangalia jinsi wanaweza kula na wanapakwa mafuta nzuri,
tiwirogi mo maber, kata ka en pots bende iwiro wengegigo.
hata kama ni poda pia inapakwa nyuso zao.
Pak Yesu ja Nazareth.
Amen.
Onge cosmetic mane onge kanyo.
Hakuna aina ya mafuta ilikosekana pale.
Iloso ber mar nyirigo nikech nidhi yier ng'ato achiel mondo obed mikayi.
Wakitengeneza urembo ya mabinti hao,
To noyude nya-Yahudi moro miluongo ni Esther,
ikapatikana binti ya Myahudi ambaye anaitwa Esther,
nyako matin manoluoro Nyasaye ahinya.
Binti mdogo ambaye alimcha Mungu sana,
Noramo ni gik ma jogo tiyogo en ok otigo.
akakataa ya kwamba vitu hao wanatumia yeye hatumii
Nogeno kuom Nyasach Israel, Nyasaye maratego.
tena, akamtumainia Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu.
Chieng' manodhi e nyim ruoth ka koro ji osetelo,
Wakati alienda mbele ya mfalme kama watu wametangulia,
to Esther noyudo ng'wono e nyim Nyasaye gi e nyim ruoth.
Esther akapata kibali mbele ya Mungu pamoja mbele ya mfalme,
Ma notime mobedo mikayi mar Artaxerxes.
na akafanywa kuwa mke wa kwanza wa mfalme Artaxerxes.
Yesu opaki.
Amen.
Ma chieng'no Artaxerxes noyudo ruoth, noyudo mikayi.
Yes, hiyo siku mfalme Artaxerxes alipata mke.
Wafwane Yesu ja Nazareth.
Tupeperushie Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Wach mane otimore
Jambo lililotendeka
manobedo siri e kind Mordekai kaachiel kod Esther.
ambayo ilikuwa siri kati ya Esther na Mordekai,
Nikech Mordekai ema nodak kod Esther.
kwa sababu Mordekai ndio alikuwa ameishi na Esther,
Nikech Mordekai ne en wat Esther.
kwa sababu Mordekai alikuwa mjomba wa Esther.
Ne gidagi ni ok giwachi ni gin jo-Yahudi.
Joma lamo Nyasaye mangima.
wanaomwabudu Mungu aliye hai.
To wach osudo mbele matin.
Jambo likasonga mbele kidogo.
Chieng' moro Haman ma ja Agag
Siku moja Haman kutoka kule Haga
no okalo.
alikuwa anapita.
Mordekai gi chik mar Yahudi ging'e ni gin ok gikulre ne dhano.
Mordekai na sheria ya Wayahudi wanajua hawainamii binadamu,
To ka ji te nokulore ne
na wakati wote waliinamia mfalme, waliinamia Haman.
Haman, Yesu opaki.
Amen.
Haman ne nochalo jalup ruoth.
Haman alikuwa kana kwamba yule msaidizi wa mfalme.
Mordekai nochung' kodagi kulrene.
Mordekai akasimama akuwa amekataa kumwinamia.
Sa asaya manokalo, ji ne nyalo kulre to Mordekai ok kulre.
Wakati wote alikuwa akipita watu wangeinama, lakini Mordekai alikataa.
Ok ni Mordekai nochaye.
Si ati Mordekai alimdharau.
Aa, chik mar Jo-Yahudi en ni Nyasaye kende mikulruok ne.
Sheria ya Wayahudi ni ya kwamba Mungu peke yake ndio anainamiwa.
Kendo en emiwinje,
Ni yeye ndiye alikuwa anasikizwa, tena yeye ndio anaabudiwa, tena yeye ndiye anatumikiwa.
kendo en emilame, kendo en emitiyone. Nikech Haman ne ok ong'eyo wechegi,
Na ni kwa sababu Haman hakujua maneno haya,
kendo nong'eyo ni ka koro osemiye teko gi ruoth,
tena alijua wakati amepewa mamlaka na mfalme
ng'ato ang'ata mane nyime nyaka kulre.
tu, yeyote yuko mbele yake lazima ainame.
To Mordekai notamo.
Mordekai alikataa,
Wach manomiyo odhi oloso chik
jambo ambayo ilifanya kaenda kutengeneza sheria
e higa gi dwe gi tarik ma owinjore mondo Jo-Yahudi onegi.
kwa mwaka, mwezi, tarehe inayostahili wana wa Yahudi wauliwe.
Ka wachno noselandi, wachno nogoyo chuny Mordekai matek.
Jambo hilo wakati litangazwa, ilimpiga moyo wa Mordekai kwa nguvu.
To Mordekai ne jarit e dhoot.
Na Mordekai alikuwa bawabu kwenye lango.
Yesu opake.
Amen.
Duong' odog ne ja-Nazareth.
Amen.
To chieng'no norwakre kod lep piende mag lep gugru.
Sio siku alivaa ngozi ambayo limekauka.
Ndalono ka weche ne tek to ne ji nyalo omboleza kod lewni moko mopogore.
Wakati huo kama watu walikuwa wamehuzunika, wangevaa vazi ambayo ni tofauti.
Ne gichalo lep ywak
Ilikuwa vazi la kuomboleza, tena zilikuwa vazi la maombi.
kendo ne gichalo lep lamo. Chik mantie ni kama iriteno e dala ruoth kamano, mago lewni mok owinjore rwako.
Sheria ambayo iko sheria ambayo iko mahali unalinda kwa boma la mfalme, vazi kama hayo ustahili kuzivaa.
Mordekai nokalo wachno.
Mordekai akapita jambo neno hilo.
Kata en e rangach kacha, mago e lewni morwako.
Hata ako kwenye lango pale, hizo ndo vazi ambayo amevaa.
Kendo Mordekai ne ywak
Tena Mordekai alikuwa akilia.
gi dwol mang'ongo korango wach mondiki mondo Jo-Yahudi te onegi.
Mordekai alikuwa analia kwa sauti ya juu akiangalia neno limeandikwa ya kwamba Wayahudi wauliwe.
Wachno nochopo ne Esther
Jambo hilo lilimfikia Esther
ka jatichne mabuoch miluongo ni Hadak
kama mjakazi wake toazi ambaye anaitwa Ada
otero wach ni Esther ni jal moro ywak ka iluongo ni Mordekai.
akampelekea Esther ya kwamba kuna mtu analia hapa ambaye anaitwa Mordekai.
To Esther odwoko wach ni bi rang ane gimoywak.
Esther akarudisha neno, nenda ukaangalia ni nini analia.
Wach mane Mordekai ywago
Jambo Mordekai alikuwa analia
ni osego milome mondo Jo-Yahudi te mane piny mar ruoth mondo mi onegi.
ya kwamba tangazo imetangazwa ya kwamba Wayahudi wote ambao wako katika nchi ya mfalme wauliwe.
Gimomiyo inegogi
Sababu gani wanauliwa?
en ni gitamre kulore ne Haman.
Ni ya kwamba wamekataa kuinamia Haman.
Mfano Yesu ja Nazareth.
Peperushia Yesu Nazareti.
Yesu opaki.
Amen.
To ne en chik ma ruoth bende oseketo sei.
Ni sheria ambayo mfalme pia alishaweka saini,
Nikech Haman nosedhi nyaka kuom ruoth.
kwa sababu Haman alishaenda mpaka kwa mfalme
Momiye loch Mar tere e lwete.
Akapewa mamlaka ya ring kwa mkono yake,
Modhi oloso gimoro mang'ongo kama mibiro ng'awe Mordekai.
na akatengeneza kitu ambayo liko juu ambayo wataang'isha Mordekai hapo juu. Chieng'no ywak ne ng'ongo ahinya Siku hiyo kilio ilikuwa juu sana,
kama ne jo-Yahudi odak.
pahali wana wa Yahudi walikuwa wakiishi,
Nikech ng'enyne ne gidak kamoro achiel.
kwa sababu wengi waliishi sehemu moja.
To kaka ne ywagno ng'eny,
Jinsi kilio kilikuwa kingi,
ng'ama ne ywak ahinya ne en Mordekai.
mtu ambaye alikuwa analia zaidi alikuwa anaitwa Mordekai,
Nikech ripot obiro marach idwa mondo otieki.
kwa sababu ujumbe imekuja mbaya, wanataka kumwangamiza.
To ka Esther oseduokne wach,
Wakati Esther alisharudishiwa jibu
oduoko ne Mordekai.
na akajibu Mordekai,
Ing'eyo chik manitie e pinyni.
unajua sheria iliyoko katika nchi hii,
Kendo adwa mondo mi anyisi ni ndalo 30 pok ruoth oluonga.
na nataka nikwambie siku 30 mfalme hajaniita.
Chik manitie ni kipor e nyim ruoth pok oluongi,
Sheria ambayo iko ni kama umeenda ghafla kwa mfalme kama hajakuita,
en wach ma en e kind tho gi bedo mangima.
ni jambo ambalo liko kati ya kifo na kuwa hai.
Ka ok oting'o ludhe mar loch mosiemigo,
Na kama hajabeba fimbo lake la ufalme na kunyoshe nayo, amen.
Yesu opaki. To joteko marite kanyo gin tijgi en maki, gikawi to ginegi.
Wenye nguvu ambaye wanalinda pale, kazi yao ni kukushika na kuenda kukuua.
To Mordekai odwoko wach,
Na Mordekai akamjibu,
nikech ne en teko
maana alikuwa na mamlaka ya Mungu wake, amen, ambaye ulimjua.
mar Nyasache, Yesu opaki, manong'eyo. Ong'ise ni kik ipar
Akamwambia, usidhani pahali huko
kama intieno ni kapo ni inego Jo-Yahudi tibiro tony.
ya kwamba kama Wayahudi wanauliwa utaepuka.
Kik ipar ni ibiro tony.
Usidhani utaepuka.
Ding'e nade ni thuolo ma kama Nyasaye noketo mondo oti kodi mondo ores Jo-Yahudi?
Utajuaje? Nafasi kama huu Mungu aliweka ili arehemu wana wa Yahudi.
Wachno ochuo chuny Esther.
Jambo hilo likamdunga moyo wa Esther, amen.
Yesu opak ahinya. To oparo e chunye,
Na akawaza moyoni mwake, akamkumbuka Mungu aliye hai,
oparo Nyasaye mangima. Owacho ni wachni kamochopeni,
akasema neno hili pahali imefika,
wachni ok chomegago.
hili neno tuaendi kwa kifua,
Onego wadonj e lamo mondo wamany Nyasaye.
tunastahili kuingia kwa ombi tumtafute Mungu.
To ogo milome ne Mordekai.
Na akaweka tangazo kwa Mordekai.
Mordekai bende ogo milome ne Jo-Yahudi.
Mordekai pia akaweka tangazo kwa wana wa Yahudi
Mondo ji kik chiem, ji kik methi.
ya kwamba watu wasikule, watu wasikunywe
Kuom ndalo 3 kama kimanyo Nyasaye.
kwa siku 3 hivi wakimtafuta Mungu.
To wach mogik man kanyo ma Esther nowacho,
Jambo la mwisho liko hapo, Esther alisema,
owacho ni anachung ruoth.
na akasema, nami pia nitaelekea kwa mfalme,
Ka en tho to anatho.
kama ni kifo nitakufa.
Yesu opaki.
Amen.
Duong' odog ne Nyasaye.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ma emomiyo nawacho ni achalo ng'ama dwa wuoyo kuom Nyasaye.
Hii ndio maana nilisema na kama mtu anataka kuongea kwa Mungu
Kata walo manyalo ketho protocol.
ama wokovu ambayo inaweza haribu mipangilio, amen, ambayo limewekwa ya kwamba hii ndio mtu lazima afuate.
Yesu opake. Moketi ni ma nyaka ng'ato luw. Kendo oluwo ka en ng'ama secho.
Tena anafuata kama ni mtu ambaye anaomba.
Iwinjo jotich Nyasaye.
Unasikia watumishi wa Mungu, amen.
Yesu opake. Wachno omiyo aparo nyiri moko
Hilo jambo limefanya nikakumbuka mabinti wengine ambayo limenakiliwa katika kitabu cha Hesabu, ambaye baba yao alikufa na wakakumbuka kitu ambacho ni chao, na jambo ambayo liko hapo
mondik e Muma mar Kwan mane wuon-gi otho to giparo gima margi. To wach man kanyo en ni wagogni ok cham gikeni mag wuon-gi.
ni ya kwamba wizi hawarithi mali ya baba yao.
Duong' odog ne Nyasaye.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kendo mano gima timre kata sani.
Tena hilo ni jambo linatendeka
Itedeno kanyo kama mwandu nitie.
Kama wewe ni msichana pahali umeoleka, hapo ndio mali yako iko.
To nyirigo noramo kachomo Musa tir.
Na mabinti hao walisakama wakienda kwa Musa,
To Musa bende ne onge dwoko.
na Musa pia alikosa jibu.
Yesu opake.
Amen.
Yesu opake.
Amen.
Musa bende nochomo Nyasaye mane Esther ochomo.
Musa pia alilenga Mungu ambaye Esther alimlenga.
E piny mamwalo ka wabe wang'eyo
Katika nchi ya hapa chini nasi pia tunajua
ni gima kamano ok otimre kata e piny Luo.
ya kwamba kitu kama hicho haitendeki hata pale Ujaluoni, lakini siku hiyo mabinti wanne hao, amen,
Lakini chieng'no nyiri ang'wen go, Yesu opake, ne giketho chik manoketi
wakaharibu sheria iliyowekwa.
ka koro imiyogi haki margi.
Sasa wakipewa haki ambayo ni yao.
Gima mora kod Esther
Kinachonipendeza na Esther,
ni ka en tho to wanatho.
kama ni kufa tutakufa,
Jatich Nyasaye jayalo Omolo nowuoyo nyoro.
kwa sababu mjakazi wa Mungu Omolo alihubiri jana
Kuom jodho mane wacho ni kama wantie ni wabiro tho.
kwa watu wa ukoma ambao walisema pahali tuko tutakufa,
Kata ka wadhi kuom jo-Aram pod wabiro tho.
hata tukienda kwa wana wa Aram tutakufa.
Yesu opake.
Amen.
Giwacho ni kama gintie no githo, afadhali githo e kambi.
Wakasema pahali wako hawakufi, ni vyema wakufe kwenye kambi.
Kanisa mar Nyasaye, Yesu opake.
Kanisa lake Mungu. Amen.
This is whereby radicality of a Christian begins.
Hapa ndio njia ya Kristo inaanza.
Yesu opake. A Christian who is radical.
Amen.
Ng'ama wacho ni Yesu opake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni kata nokete
Yule Mkristo ambaye anasema hata kama iliwekwa na imeandikwa na ikanizuia kupita kwenda ng'ambo ile, Mungu ambaye namuomba, amen,
mondike motama kalo dhi loka cha. To Nyasaye malamo, Yesu opake, is not limited with opportunity.
yeye hajafungiwa kiwango na nafasi.
Wapone Yesu ja Nazareth.
Tupeperushie Yesu.
Whatever the outcome,
Kwa chochote ambacho kitatokea,
I'm going to Yesu opake.
amen,
I'm going to face whatever the challenges that are ahead of me.
naenda kuangaliana na changamoto yoyote ambacho kitatokea.
Ndalo machon, ne tek ahinya mondo iyud ng'ama nyako ma donjo e bwo mtoka kaloso gari.
Wakati wa kale ilikuwa vigumu kupata msichana ambaye anaingia chini ya gari akitengeneza gari.
Yesu opake.
Amen.
Nowachi ma tich dhako, ma tij dichuo.
Wakasema hii ni kazi ya mwanamke na hii ni kazi ya mwanamume.
Tiende ni ne nitie rem manoketi ni king'ama dhako tiringo ka, king'ama dichuo ringo.
Inamaanisha kuna laini iliyowekwa ambaye kama ni mwanamke uko hapa, mwanamume uko pale.
Gigo tiyo nyaka e piny ruodh mudho.
Vitu hayo yanafanya kazi hata katika ufalme wa giza.
Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mwana wa Mungu?
Yesu opake.
Amen.
Wan kod jodongo pacho
Tuko na wazee pale nyumbani,
ma ging'e ni mieregi mating're malo, miere jomoko ok ting're.
wao wanajua maboma zao ndio yanainuka, lakini za wengine haziinuki.
Tamor kod owang'.
Na ninapendezwa na wokovu.
Yesu opake.
Amen.
Nikech kama wantie ni,
Kwa sababu pahali tuko,
nitie kama oketwa limitation ni ok wanyal chope.
kuna pahali tumewekewa kiwango ya kwamba hatufiki, lakini Mungu ambaye tunamwabudu
To Nyasaye ma walamo, waneno gi wang'wa e kanisa ka,
tumeona kwa macho yetu hapa kanisa,
ka nyithindwa koro chopo kama ne ok wachope.
kama watoto wetu wanafika pahali hatukufika.
Yesu opake.
Amen.
Tiende ni gima ne jawasigu oketono.
Inamaanisha kile maadui yaliweka.
Haleluya.
Amen.
Teko ma wan go neno yo kama kanyo onge.
Nguvu ambayo tuko nayo inaona njia pahali njia haiko.
Yesu opake ahinya.
Amen.
Koro wach ne tek ahinya
Sasa jambo lilikuwa ngumu sana.
ma wach nochuno mondo Esther odonj e lamo.
Jambo hilo ikabidi Esther aingie kwa maombi.
Modonjo e lamo molamo Nyasaye.
Akaingia kwa maombi akaomba Mungu.
Gimomiyo olamo Nyasaye,
Sababu gani anaomba Mungu?
Yesu opake, en Nyasaye ma kama tek ne mondo odonj.
Amen. Ni Mungu pahali ngumu ndiye anataka kuingia.
Kama ineno ni ok inyalno, kama okete chikno, kama ji luwo chik,
Pahali unaona uwezi, pahali sheria imewekwa, pahali watu wanafuata sheria.
adwa mondo mi anyisi, kama ji nyalo tiyo gi dweche 10,
Nilikuwa nataka nikuambie, pahali watu wanaweza kufanya kazi kwa miezi 10.
kama Yesu opake, kama ji nyalo tiyo gi dweche 10,
Amen. Pahali watu wanaweza kufanya kazi kwa miezi
Gichopi.
Ndio wafike.
Iwinjo?
Unasikia?
Okinyi masani.
Asubuhi ya sasa
Wan kod Nyasaye manyalo chopo kodi kanyo gi ndalo achiel.
tuko na Mungu anaweza kukufikisha pale na siku moja.
Ka oselamo Nyasaye.
Kama tushaomba Mungu, wakati Esther alishaomba Mungu
Kane Esther oselamo Nyasaye. To orwakore.
na amejivalisha na akaenda kwa nyumba ya mfalme.
Odhi ochomo ruoth. Yesu opako ahinya.
Amen.
Duong' oyude jalano.
Amen.
To seche mane odonjo kama.
Na wakati aliingia hivi, ndio maana napenda Jehova.
Mago ahero Jehova. Because wherever the favor of God is upon you,
Mahali popote kibali cha Mungu iko na wewe, watu watakupenda.
ji biro heri. Duong' oyude jalano. Ji biro timi nade?
Amen. Watu watakupenda.
Ji biro timi nade? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikech Esther olamo gi ng'wono maduong'.
Esther ametoka kwa maombi na neema kubwa.
Kama ne tek.
Bahari ilikuwa ngumu.
Esther bende ne ruoth.
Esther pia alikuwa mke wa mfalme,
To ochomo ruoth.
akaenda kwa mfalme.
Ka koro ruoth nigi jotelo
Kama mfalme ako na viongozi ambaye ni mfalme wake wote.
mag ruodhe te. Esther nokogone ruoth simu.
Esther hakupigia mfalme simu
Kendo ok noko wach nabiro.
tena, hakupeleka ujumbe ya kwamba anakuja, jinsi alivyotoka kwenye maombi.
Kaka nowuok e lamono. Yesu opake.
Amen.
To chomo achoma ruoth tir.
Na kalenga tu mfalme dhahiri, peperusha mfalme.
Ofwa Yesu ja Nazareth. Ka ruoth onene kama,
Mfalme alipomuona hivi, mfalme akachukua fimbo akanyosha kwa Esther.
to ruoth okawo luth. To orieyo ne Esther. Yesu opake.
Amen.
To Esther onyiso mana weche matin.
Na Esther akamwambia maneno madogo na kutafuta mfalme, nimekutengenezea chakula, njoo ukule.
Ni adwari ruoth. Aloso ni chiemo bicham. To kibiro, Haman winjo.
Hamani anasikia,
Odhi e dala e ode.
akaenda kwa nyumba lake, anaambia mke wake, ongea tu kidogo, kisha kuna neno la Mungu ambaye tunasikiza.
Onyiso chiege ni mikare. Kato nitie wach Nyasaye mondo owinj. Chike nowacho
Sheria ndio inasema pahali Esther anaenda hapa hauwezi ingia.
ni kama Esther dhiye ni kanyo ok inyal donjo. Yesu opake.
Amen.
To wan gi Nyasaye, wan kod Jehova.
Mimi Mungu, sisi na Jehova, sisi tuko na Mungu, tuko na Mungu.
Wan kod Nyasaye. We have a God. Yesu opake.
Amen.
Yesu opake.
Amen.
Wan kod Nyasaye.
Tuko na Mungu.
To Nyasaye mondo anyisu,
Wana wa Mungu, nataka niwaambie, tuko na Mungu.
wan kod Nyasaye. Yesu opake.
Amen.
Samoro an somba nochopo mana form 4.
Pengine masomo yangu ilifika kidato cha nne
To nyathina nyomo diploma manyo degree.
na mtoto wangu anakanyaga diploma na kanyaga shahada na apate kazi.
Moyud tich. Koseyudo tich, eka dichuo ma Nyasaye ochiwo maber biro.
Akishapata kazi, ndiposa mume ambaye Mungu amepeana nzuri anakuja.
Mae lamba jomowar.
Hivyo ombi letu walokole.
Omiyo ka in ka nyathi ma jayuth,
Ndio maana ukiwa hapa mwanayurika, amen, kuwa kwa goti lako.
be on your knee. Yesu opake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyasaye biro kele.
Mungu atamleta.
Yesu opake.
Amen.
Nikech ok walam Nyasach boch.
Kwa sababu hatuombi Mungu wa hewa.
Adwa mondo amiu chir.
Nilikuwa nataka kuwapa ujasiri.
Yesu opake.
Amen.
To kama wakale ni wuon Morgan,
Mahali tunapita baba moja, wewe hukupita, maana mapepo walikataa tena, wakaandika kwa nguvu.
in ok ikale. Nikech jochiende notamore. Kendo gindiko matek. Yesu opake.
Amen.
Ni kanyo onge ng'ama kale.
Hapo hakuna mtu ambaye anapita, na Mungu ambaye tunamwomba.
To Nyasaye ma walamo. Yesu opake.
Haleluya!
Ka ng'wono mar Nyasaye oumowa,
Kama uwepo wa Mungu imetufunika, hata ukuwe wa darasa la 8, hata umeanguka mtihani, amina,
kata ibed ja klas 8, kata niremo penj. Yesu opake. Protocol we are going to break it.
kila mipangilio tunaenda kuivunja.
Yesu opake.
Asifiwe Yesu.
Mae wach ma adwa mondo mi adhir adhira matin.
Hili neno nilikuwa nataka nisukume kidogo, maana jambo limekuwa ngumu.
Nikech wach obedo matek. Nawinjo ka jatich Nyasaye wacho
Nilisikia mjakazi wa Mungu akisema kama jambo neno sio magumu, Mungu amenyamaza tu.
ni ka wach ok otek, Nyasaye oling' aling'a. Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mwana wa Mungu, neno lilikuwa ngumu, likamsukuma Mordekai, neno likamfikia Esther,
Wach nobedo matek modhiro Mordekai. Ma wach ochopo ne Esther. Ma gimanyo ratego mar roteke.
wakatafuta mwenye nguvu zaidi ya wenye nguvu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Yesu opaki. Ni Haman
Kumbuka na asubuhi, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, hakuna kilicho ngumu tukiwa na Mungu.
Nyasaye Shadraka, Meshak kod Abednego. Onge gima tek ka wan kod Nyasaye. Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mwana wa Mungu?
Haleluya.
Haleluya, tukufu kwa Yesu.
Duong' odog ne Nyasaye. Kama jachien paro noketo.
Hata shetani anadhani ameweka, baadhi anadhani ameweka, baadhi anadhani ameweka.
Kama paro noketono. Kama paro noketono. Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mwana wa Mungu?
Samoro itiyo atiya tich achiel.
Pengine unafanya kazi moja na mtu mmoja amebarikiwa zaidi yako.
To ng'ato achiel ogwedh moloyi. Wan gi Nyasaye ma jagweth.
Tuko na Mungu wa baraka.
Yesu opake. Nikech en e wuon fedha gi dhahabu.
Asifiwe Yesu, maana yeye ndiye mwenye fedha na dhahabu.
Yesu opake ahinya.
Asifiwe Yesu, haleluya.
Haleluya. Kanyo kaka wabiro muomo.
Hapo ndio pahali tutapenda tukichukua vitu vyetu kwa lazima, kwa sababu Mungu yuko.
Ka wakawo gikwa gi thuon nikech Nyasaye nitie. Gima mora kod Esther ni ka odhi kuom ruoth
Kinachonipendeza na Esther, wakati alienda kwa mfalme
to odhi okawo wasike to okete e mesa.
akachukua adui yake akaweka kwenye meza.
Duong' odog ne Janazareth.
Amina, asifiwe Yesu.
Yesu opake. Mopidho chiemo moyieng'.
Akamlisha chakula na akashiba.
Yesu opake.
Amina.
Okawo wasike mopidho chiemo moyieng'.
Akachukua adui yake akamlisha chakula akashiba.
Kara haleluya.
Haleluya.
Kara Haman kia ni jogi nigi Nyasaye mangima.
Kumbe Haman hajui kuna Mungu aliye hai.
Gi Haman kia ni Nyasaye maratego en imanye e kamopondo.
Haman hajui Mungu mwenye nguvu, yeye anatafutwa pahali fiche.
Haman ok ong'eyo.
Kama anajua
En omor kod teko ma en go.
yeye ana furaha na nguvu ako nayo.
Adwa mondo mi anyisi.
Nataka nikuambie,
Seche ma wasiki nyiero,
wakati adui yako anacheka, wakati wamekuchimbia shimo, wakati kana kwamba wamekushinda, asifiwe Yesu.
seche ma gikunyo ni bur, seche ma chal ka gima giloyi, Yesu opake. Nitie Nyasaye mabiro chien.
Kuna Mungu anakuja nyuma.
Pako Yesu ja Nazareth.
Tunasifu Yesu Nazareti.
Nitie Nyasaye mabiro chien.
Kuna Mungu ambaye anakuja ni baadaye.
Nitie Nyasaye mabiro chien.
Kuna Mungu anakuja baadaye.
Wach manomiyo Esther peko
Jambo ambayo ilipatia Esther mamlaka ni Mungu ambaye alimuomba.
e Nyasaye manolamo. Nomanyo Nyasaye ma jami ji teko.
Alitafuta Mungu akupatia watu nguvu.
Omanyo Nyasaye ma japong' ji kod ng'wono.
Ametafuta Mungu akujaza watu na neema.
Omanyo Nyasaye ma jomi ji chir.
Akamtafuta Mungu akupatia watu ujasiri.
To wach manolando cha ni Mordekai dong' ing'eyo ni ka ng'ato ochomo ruoth
Jambo ambaye alitangaza, Mordekai, si unajua kama mtu ameenda kwa mfalme hapo kati ya kifo na uhai, amina, kuna vitu vingine, haleluya,
to en e kind tho gi ngima. Yesu opake. Nitie gik moko. Haleluya. Machalo ka gima ni to e nyimwa.
ambaye inakaa kana kwamba ni kifo mbele yetu, amina,
Yesu opake. But now winjo ni we are going to take a risk.
lakini nilisikia tunaenda kuchukua hatari.
Yesu opake.
Amina, haleluya.
Haleluya. Wach manomiyo Daniel olamo Nyasaye ndalo adek
Jambo ambayo ilifanya Danieli akaomba Mungu siku tatu, kama sheria imewekwa, hakuna Mungu mwingine ambaye anaabudiwa
ka koro oket chik. Onge Nyasaye moro milamo mana Nyasach kido moketi.
ila tu Mungu, miungu ambaye ni ya mfano ambayo imewekwa, iliwekwa sheria, na Daniel anajua Mungu.
Noket chik to Daniel ong'e Nyasaye. Yesu opake.
Amen.
Owacho ni kata dhano oketo chik
Amesema hata binadamu wameweka sheria,
to onge ng'ama nyalo chung' e nyim Nyasaye.
hakuna yeyote anaweza simama mbele ya Mungu.
Chikno wacho ni ng'ama ok oluwo chikno niwito e bur sibuor.
Sheria hilo ilikuwa inasema mtu yeyote ambaye hajafuata ile sheria alikuwa anatupwa kwenye tundu la simba.
Wafweny Yesu ja Nazareth. To Daniel odagi.
Peperushia Yesu. Daniel akakataa.
Yesu opake.
Amina.
Ma chik dhano ma mar Nyasaye.
Hii ni sheria binadamu, hii sio sheria ya Mungu.
Ma e gima ne Mordekai gi Esther ong'eyo.
Hii ndio kile Mordekai na Esther walijua.
Ma chik ma dhano oketo.
Hii ni sheria binadamu wameweka.
Iwinjo gokinyi masani.
Unasikia asubuhi wa sasa
Kaka ne Daniel oloyo.
jinsi Danieli alishinda.
Yesu opake.
Amen.
Morucho chik manoketi moket sei gi ruoth.
Akafuta sheria iliyoandikwa nikawekwa sahihi na mfalme.
Wan be wabiro rucho.
Sisi pia tutavuta.
Yesu opake.
Amen.
Kanyo wabiro donjo gi thuon.
Hapo tutaingia kwa lazima, tutaingia kwa lazima.
Wabiro donjo gi thuon. Yesu opake.
Amen.
Kama idwa mondo idonjeno.
Mahali unataka uingie, utaingia kwa lazima, kwa jina la Yesu Nazareti.
Wabiro donjo gi thuon. Kuom nying Yesu ja Nazareth. Haleluya.
Haleluya.
Nikech wan gi Nyasaye.
Maana tuko na Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu opake.
Amen.
Who bow before the Lord
Yeyote anainama mbele ya Bwana anaweza simama mbele ya wafalme.
can stand before kings. Iwinjo Haleluya.
Haleluya.
E nyim ruodhi wabiro chung'.
Mbele ya wafalme tutasimama.
Wabiro chung' e nyim ruoth.
Tutasimama mbele ya wafalme.
Pako Yesu Nazareth.
Tumesifu Yesu Nazareti.
Haleluya.
Haleluya.
Ufone Yesu Nazareth.
Peperushia Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Pako Yesu. Esther.
Esther.
Yesu pake.
Amen.
Oting'o Nyasaye moro.
Amebeba Mungu fulani
Ma Mordekai kia.
ambaye Mordekai hamjui,
Ma ruoth Ahasuerus kia.
ambaye mfalme Ahasuerus hajui, wazee pia hawamjui.
Jodongo mondo ok ong'eyo. Iwinjo?
Unasikia?
Yesu pake.
Amen.
Gimoket nino ni mondo ohinyi.
Kile umewekewa ili kuumize, amen, haitakuumiza,
Yesu pake. Ok bi hinyi. Ok bi hinyi. Yesu pake.
itakuumiza. Amen.
Bur mokunyino mondo inyumrie.
Shimo umechimbiwa ili uingie ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
Wasiki mabiro nyumre.
Maadui wako ndio watajitumbukiza.
Hallelujah.
Haleluya.
The door of shame that has been opened before you.
Mlango ambayo limefunguliwa mbele yako ili uone aibu.
Mondo ine wichkuot. Yesu pake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wasike mabiro neno wichkuot.
Maadui wako ndio wataona aibu.
Hallelujah.
Amen.
Mano Daudi wacho ni I shall not die,
Hiyo ndio maana Daudi anasema sitakufa, nitaishi kwa kusema ufalme wa Mungu.
but I shall live to declare the goodness of the Lord. Mae giwa.
Hii ndio kitu yetu.
Yesu pake.
Amen.
Kata wasigu nyierowa, kata gigolwa siboi, kata gikunyowa bur, kata giwacho ni deko.
Hata maadui wanatuchekelea, hata wanatudhihakia, hata wametuchimbia shimo, hata wanasema umechelewa.
Haleluya.
Haleluya.
Nitie gima Nyasaye tedo.
Kuna kile Mungu analeta kama ishaiva hivi.
Kosechiek kama, Duong' ne Nyasaye.
Tukufu kwa Yesu.
Nitie gima Nyasaye tedo.
Kuna kile Mungu anapika,
Nitie e secret chamber.
inapikwa kwenye chumba ambayo ni ya kisiri.
Kama nitie kendi gi Jehova.
Pahali kuna
Uko peke yako.
pahali uko peke yako, unaongea na Mungu aliye hai.
Iwuo gi Nyasaye mangima. Nyasaye ma jawinj ywak kod pi wang'.
Mungu anasikia ombi na machozi, anajua pahali umefika.
Ong'e kama isechope. Iwinjo nyathi Nyasaye.
Unasikia mtoto wa Mungu tena, anajua pahali anakupeleka.
Kendo ong'e kama oterie. Jochiende ok chung' e nyimwa.
Mapepo wasimami mbele yetu, tunakataa.
Watamore. Yesu pake.
Amina.
Ka nam nokochung' e nyim jo-Israel.
Kama bahari haikusimama mbele ya wana wa Israeli, ukoo ni nini?
Anyuola tang'o? Yesu pake.
Amen.
Osiepe tang'o?
Marafiki ni nini?
Yesu pake.
Amen.
Gik mabuno ne ji kapando tang'o?
Zile zinazuia watu kwa mjini ni nini?
Bwana Yesu ya
Peperushia Jehova.
Pako Yesu jana.
Tumesifu Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasach Mordekai gi Haman noneno chieng'no.
Mungu wa Mordekai na Haman ilionekana hiyo siku.
Nyasaye ma jaloch.
Mungu mshindi.
Iwinjo dakwa e kanisa ma Jehova.
Unasikia? Ningesihi kanisa la Jehova
Giwuoth kaka Joseph kod Jakobo nowuotho.
watembee jinsi Joseph mwana wa Yakobo alitembea.
Joseph notere e piny mawendo
Yusufu alipelekwa katika nchi geni,
mane en gi teko kod thuolo mar timo gimoro amora.
alikuwa na nguvu na nafasi ya kufanya chochote.
Joseph norito Nyasaye.
Yusufu alingoja Mungu,
Norito Nyasaye mowe lawe
alingoja, alilinda ngoja Mungu mpaka kaacha vazi lake,
nikech nong'e gima Nyasaye ni nyime.
kwa sababu alikuwa anajua kile Mungu ameweka mbele yake.
Chieng' mane okete e jela kamano, chunya nyisa ni ne chalo ka gima Joseph chunye ne dwa a.
Siku aliwekwa gerezani hivyo, moyo wangu inaniambia kana kwamba moyo wa tumaini ya Yusufu ni kana kwamba iliisha.
Yesu opak ahinya.
Asifiwe Yesu.
Nyasaye ma jagol ji kama tek.
Na Mungu wa kutoa watu pahali ngumu.
Dine onge Nyasaye Jakobo Joseph.
Kama Mungu wa Yusufu angekuwepo,
An aparo ni Joseph dine otwe maisha.
mimi nadhani Yusufu angefungwa maisha, lakini Mungu mwenye nguvu alimtafuta Yusufu.
Lakini Nyasaye maratego nomanyo Joseph. Gimomiyo nomanyo Joseph?
Sababu gani alimtafuta Yusufu?
Yesu opake.
Amina.
Joseph ong'e Nyasaye.
Yusufu anajua Mungu pahali yuko, anajua Mungu atakuja kumtoa, Mungu atakuja kuonekana, Mungu atakuja kumuinua.
Ma kama entie, ong'e ni Nyasaye biro goli. Nyasaye biro nyisore. Nyasaye biro ting'e malo. Kanisa mar Jehova Nyasaye.
Kanisa la Jehova Mungu hatujawekewa kiwango.
We are not limited. Yesu opake.
Amen.
There is no amount of limitation can limit us when you have Jesus.
Hakuna kiwango ambaye tumewekewa mbele ya Mungu.
Yesu opake.
Amen.
As long as you have God,
Kwa zaidi ambaye tuko na Mungu,
ka wan gi Jehova,
Hawawezi.
Yesu opaki.
Amen.
They cannot.
Hawawezi.
Winj nyathi Nyasaye.
Unasikia mwana wa Mungu, kuwa na ujasiri, tunavuka kwa lazima.
Bed abeda gi chir. Wamuomo gi thuon. Nyasaye walamo.
Mungu ambaye tunaomba, amen, atafanya kazi, atafanya kazi tena.
Yesu opake. Obiro tiyo. Obiro tiyo. Kendo ang'eyo.
Ninajua, amen, huyo Mungu wetu hata kushika bure, atafanya kazi kwa lazima.
Yesu opake. Ni Nyasachwa no ok nomakowa nono. Obiro tiyo gi thuon. Wabed abeda gi chir.
Tukuwe tuna ujasiri.
Omera chomo tho tek.
Mwenzangu, kulenga kifo ni ngumu.
Wach mane Mordekai gi Esther ramo.
Jambo Mordekai na Esther walikaa.
Kisomo Muma ni kichako gi malo apani kod adek.
Ukisoma hii Biblia ukianza pale 3,
E dhoot kama ne Mordekai riteno.
kwa lango penye Mordekai alikuwa analinda, haungeweza kuvaa ngozi.
Ne ok inyal rwako pien kugru. Yesu opake.
Amen.
Nikech kanyo very very important people ema kalo.
Hapo watu waheshimiwa ndio wanapita,
To Mordekai ochako ywak.
na Mordekai akaanza kulia, anaenda vazi na ngozi,
Odhi e tich gi law kugru. Omanyo Jehova matek.
anatafuta Jehova.
Nyasaye nodhi omako Esther.
Mungu wake akaenda akashika Esther,
Ma Esther odonjo kuom Jehova.
Esther akaingia kwa Jehova.
Iwinjo gokinyi ni Yesu opake.
Unasikia na asubuhi, asifiwe Yesu.
Pako ja Nazareth.
Amina, haleluya.
Haleluya. Nyasaye biro chako tiyo gi hono.
Mungu wetu ataanza kufanya kazi kimiujiza.
Haleluya.
Haleluya.
Wasigu biro dong' e bethegi.
Maadui watabaki kwa mikono yao, watabaki kwa lazima, watabaki kwa lazima.
Gibiro dong' gi thuon. Gibiro dong' gi thuon. Ok adwa mondo adhi ahinya.
Sitaki niende sana,
Nikech Nyasaye osekelo wachne.
maana Mungu ameleta neno lake.
Wach mogik manotimore
Jambo la mwisho lililotendeka,
ni ruoth Ahasuerus ema nogolo chik.
Mfalme Ahasuerus alitoa sheria, akiona Haman kama maadui wake.
To koro neno Haman kama sike. Duong' ne ja Nazareth.
Amina.
Chieng'no mane Ahasuerus ong'eyo ni Esther ja Yahudi.
Hiyo siku ndio Ahasuerus alijua Esther ni Myahudi.
Nitie seche moko we can walk undercover.
Leo kuna wakati tunaweza kuanza kutembea chini ya maji.
Yesu opake.
Amina.
Ka wasikwa kia ni Yesu.
Kama maadui wetu hawajui tuko na Yesu, wengine wanatukanyaga na tumenyamaza tu, na sisi tunaongea na Mungu wetu.
Samoro be ginyonowa to waling' aling'a. To wan ema wawuotho gi Nyasachwa. Winjo gokinyi masani.
Unasikia na asubuhi ya sasa, Mungu ambaye hutokea.
Nyasaye ma japore.
Haleluya, haleluya,
Onyalo pore
anaweza tokea
morwenyi.
kwa kushangaza.
Wawacho gi piny kama intie.
Piga tu goti pahali.
Wawacho gi.